Naam, karibu sana mtazamaji, hizi ni habari kubwa ambapo nimekukusanyia habari kubwa siku ya hii leo niweze kukujuza habari gani zimepata kugonga vichwa vya habari hapa nchini Tanzania katika siku ya hii leo. Na habari ya kwanza tuanze hapa hapa jijini Mwanza ambapo watu 8 wamefariki dunia na wengine 39 wamejeruhiwa baada ya mabasi mawili ya kampuni ya Nyehunge iliyokuwa ikitokea Morogoro kwenda Mwanza na Asante Rabi iliyokuwa ikitokea Mwanza kwenda Arusha kugongana katika eneo la Ukiriguru wilayani Misungwi mkoani Mwanza mapema katika siku ya hii leo. Kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza DCP Wilbrod Mutafungwa amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo na watu wengi pia imewagusa na kutoa tahadhari kwa madereva waache kutumia mwendo kasi. Lakini habari nyingine ni kutoka kule Peru ambapo mahakama imemhukumu rais wa zamani Alejandro Toledo mwenye umri wa miaka 78 kifungo cha miaka 20 na miezi 6 jela kwa kosa la rushwa na utakatishaji wa fedha. Lakini mwendesha mashtaka amesema Toledo alichukua dola milioni 35 sawasawa na bilioni 95.3 za Kitanzania kama hongo kutoka kwa kampuni ya ujenzi ya Brazil ambayo ilipewa kandarasi ya kujenga barabara kusini mwa Peru. Hii ni moja ya taarifa kubwa sana kutoka hapa duniani. Lakini pia habari nyingine ni kuhusiana na ujenzi wa barabara kupunguza foleni kule jijini Dar es Salaam. Serikali imempata mbia ambaye itashirikiana naye ili kujenga barabara kule jijini Dar es Salaam ili kukabili foleni. Habari yenyewe ipo hivi: katika mkakati wa kupunguza kero ya foleni jijini Dar es Salaam, serikali inafanya mazungumzo na kampuni ya China Overseas Engineering Group Co. Limited Covens ambayo imeonyesha nia ya kuwekeza dola za Kimarekani bilioni 1 sawasawa na trilioni 20 sawasawa na trilioni 2.7 kujenga barabara ili kupunguza kero ya foleni mkoani Dar es Salaam. Hizi ni baadhi ya habari ambazo zimepata kutrendi katika siku ya hii leo. Mimi naitwa Mohamed bin Yusuf. Usisahau kusubscribe, kulike na kutufollow ili uwe wa kwanza kupata kila habari pale ambapo tunakuwekea mtandaoni.
Hatutaki kitu, tunataka hip hop. Kitawakuta kitu tusipopata hip hop.
Mausha Prasta na wanaye kwenye Drop Buzz Kitaa.
VOT Media, bonge la blandi.
Kuchora liniona utasema nini hapo nikitoka hapa twende tukale pia unyamwezi.
Kila Jumapili kuanzia saa 9 kamili jioni, Nyegezi Kona wilayani Nyamagana jijini Mwanza.
Kwa sababu ni Drop Buzz Kitaa imeletwa na VOT Media kwa kushirikiana na Mama Sabrina Fashion. Alafu mimi ndo Rasta Maushapo, nimefuga nywele zangu mwenyewe.
Drop Buzz Kitaa inaletwa kwako na VOT Media. Tumechangamka.